Barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakushukuru wewe ambaye umeamua kutoa support yako kwa kuhakikisha kwamba umeshagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia umeturn on notification. By the way, kama ndo mara ya kwanza tu nikukumbushe, unapata airtime kabisa ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba pia taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyo ada au kawaida kukuletea habari zetu za michezo mbalimbali zinazojiri kupitia viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi leo tunaanzia hapa Jangwani ambapo tunaambiwa huyu hapa aliyemleta Morrison Bongo. Lakini pia nikukumbusha unaweza kutufuatilia Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. E bwana, kiungo mshambulizi nyota wa Yanga Bernardo Morrison amekuwa gumzo katika soka nchini baada ya kujiunga na timu hiyo akitokea kwao Ghana. Ingawa swali kubwa limekuwa ni hivi, nani aliyemuona na kumleta Yanga? Wakati Morrison amesajiliwa Yanga baadhi, lakini pia baada ya mashabiki wasio wa Yanga kupata taarifa ila alikuwa akicheza Orlando Pirates ya Afrika Kusini, walianza kumbeza kwamba kama alikuwa bora asingeweza kuachwa huko kwao. Baada ya kutua nchini na kuanza kufanya vizuri, gumzo likawa ni nani aliyemleta, kwani hata Simba nao wakaanza kufanya njia za kuhakikisha wanataka kumsajili, lakini wakakwama mwishoni. Yeye Morrison amefanya mahojiano maalum na kueleza siri ya yupi hasa aliyeweza kumleta hapa nchini. Katika mahojiano hayo Morrison aliweza kufunguka kama ifuatavyo. Anasema, nilipata ofa nyingi sana wakati nikiwa nyumbani Ghana. Timu mbalimbali za barani Afrika zilitaka niende na kujiunga nazo, na wakati fulani timu za Afrika Kusini ndizo zilionyesha nia sana. Pamoja na hivyo, kocha Luc Eymael wa Yanga alikuwa kati ya nilokuwa nao karibu na mara nyingi alinisisitiza kujiunga naye. Kweli alikuwa ni mtu aliyewasiliana nami mara kwa mara, ikiwepo kunipa ushauri pia. Mwanzo nilikubali kurejea Afrika Kusini kujiunga na timu yake. Wakati nikiwa katika maandalizi ya mwisho, kocha Eymael alinipigia simu na kunielekeza kwamba haitakuwa Afrika Kusini tena, badala yake ni Tanzania ambapo amepata timu inaitwa Yanga. Kwa kuwa nilishakubaliana naye, sikuwa na namna, nikasema nitakwenda Tanzania kufanya kazi. Bahati nzuri nilipata mapokezi mazuri sana na ninamshukuru mtu kama Engineer Hersi. Nilipofika nilizungumza naye sana na kupata matumaini kuwa hapa ni sehemu nzuri ya kufanya kazi. Ndivyo aliweza kueleza Bernardo Morrison. Tayari Morrison ni mchezaji gumzo zaidi kwa mashabiki wa soka nchini kwa upande wa Yanga, na amekuwa kivutio kutokana na vituko vyake vingi uwanjani, lakini uwezo mkubwa wa kuwatoka mabeki, kupiga pasi nzuri na kufunga ndio umempa umaarufu mkubwa. Kabla ya kuichezea Yanga, Morrison alikaa kwa mwaka mzima bila kucheza soka la ushindani, lakini kabla ya hapo alitumikia Orlando Pirates ya Afrika Kusini, pia AS Vita ya DR Congo, akiwa mmoja wa wachezaji waliotegemewa katika vikosi hivyo kongwe na vikubwa barani Afrika. Hapa tunagundua siri kwamba kumbe Bernardo Morrison aliletwa Jangwani na kocha Luc Eymael. Nakwambia wote walikuwa sehemu moja, walikuwa wameshauriana mengi sana. Alimshauri aende Afrika Kusini kule, lakini baadaye mambo yakabadilika. Sawa. Habari nyingine inaambia kocha, sababu ya kocha Mayanja aliyenoa KMC kutoa tunzo hii hapa. Bwana, nikitazama upande wa habari hii kiundani zaidi, naniambia Mayanja ametoa tunzo na sababu kubwa ni hii hapa. Bwana, ni kwamba Jackson Mayanja aliyekuwa kocha mkuu wa KMC ametoa tunzo ya kocha bora kwa mwezi Februari akiwa na kikosi cha KFC cha Uganda. Kocha huyo aliingia mkataba wa timu hiyo mara baada ya kupigwa chini ndani ya KMC. Mayanja amekiongoza kikosi hicho kutoka kwenye nafasi ya 16 hadi 11 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uganda. Pia amefanikiwa kufikisha robo finali ya kombe la shirikisho nchini Uganda. Akizungumza na Talent Sport, Mayanja amesema kuwa kikubwa ni nafasi ya kuaminiwa na kusimamia majukumu kwa wakati jambo lililompa nafasi ya kufanya vizuri. Anasema, nimekuwa nikipewa nafasi ya kukiongoza kikosi kwa uhuru, jambo ambalo limenipa uwezo wa kuongoza vijana kufanya vizuri. Kwa sasa ligi ya Uganda imesimama kupisha maambukizi ya virusi vya korona, ambapo serikali ya Uganda imechukua tahadhari kwa kuzuia mijumuiko isiyo rasmi. Hali kadhalika hata hapa Tanzania mambo yapo hivyo, sio hapa tu, hata Uingereza kule. Sawa. Bwana, nikitazama upande wa habari nyingine, inaniambia kwamba Haruna Niyonzima, mashabiki wanahitaji furaha hata kama tunapitia kipindi kigumu. Hey, sawa. Bwana, ni kwamba Haruna Niyonzima, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa mashabiki wanahitaji ushindi muda wote bila kujali kama wakati mwingine wachezaji wanapitia kwenye kipindi kigumu, jambo linalofanya ama linalowafanya wapambane kutafuta matokeo. Kwa sasa ligi ikiwa imesimamishwa, Niyonzima amepiga story na Talent Sport na kusema kwamba wamekuwa wakipambana wakiwa uwanjani kwa hali na mali, kwani wanatambua mashabiki wanahitaji ushindi. Anasema mashabiki wao uhitaji wao ni kuona timu ikiwa uwanjani inapata matokeo bila kujali hali za wachezaji wapo katika wakati gani. Muda mwingine unaweza ukawa unaingia kucheza lakini una matatizo yako ya kifamilia, hakuna anayejali. Hali hiyo inatufanya nasi kutumia nguvu nyingi kutafuta matokeo ndani ya uwanja. Kikubwa ni kuwapa furaha mashabiki na kutimiza kazi yetu. Matatizo yapo, sasa yanapotokea ni lazima ujue namna ya kupambana nayo, kwani kazi nayo ni muhimu. Ndivyo alivyomaliza Haruna Niyonzima. Namna hiyo. Nikumbushe tu hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe. Kwa upande wa habari za michezo za kimataifa naambiwa CAF, Neymar ni mjuzi kuliko Messi kwa sasa. Nadhani ni CAF huyo, Brazil huyo. Hebu tuiangalie. Bwana, kwa upande wa habari za michezo za kimataifa tunaambiwa nyota wa zamani CAF wa timu ya taifa ya Brazil amesema kuwa Neymar Jr ni habari nyingine kwa wachezaji wenye ujuzi wa kucheza mpira. Nyota huyo ambaye ameipa Brazil mara mbili kombe la dunia amesema kuwa hata Lionel Messi hafui dafu kwa Neymar. Anasema kwa sasa kwenye suala la ufundi hakuna ambaye anamfikia Neymar, hasa kwa masuala ya kuchezea mpira, japo kuwa mimi ni shabiki mkubwa wa Messi. Star huyo mwenye miaka alipata nafasi ya kukipigia pia ndani ya Roma Serie A. Neymar kwa sasa anakipigia ndani ya PSG huku Messi akipigia ndani ya Barcelona, ila wawili hawa waliwahi kucheza wote ndani ya Barcelona. Haya bwana, sawa. Nikitazama upande mwingine wa habari za michezo za kimataifa, naambiwa nyota wa Chelsea apewa ruhusa kuiona familia yake. Okay. Bwana, ni kwamba timu ya Chelsea imekubali kumpa ruhusa nyota wake Willian Borges na kurejea kuiona familia yake. Winga huyo raia wa Brazil aliomba ruhusa kurejea kwao ili kuona familia yake wakati huu wa tatizo la virusi vya corona. Chelsea iliyopo London imekubali kumpa ruhusa winga huyo akamuone mkewe na mwanaye ambao wote wapo Brazil. Kwa sasa ligi kuu England imesimamishwa kwa muda, inatarajia kurejea Aprili 30 endapo hali ya maambukizi itapungua na kutulia. Nyota huyo amedumu ndani ya Stamford Bridge kwa muda wa miaka 7 na mkataba wake unameguka Juni, huku hatima yake kubaki ndani ya klabu hiyo, kwani Chelsea inataka kumpa kandarasi ya mwaka moja, yeye alitaka apewe ya miaka miwili. Haya bwana, sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, habari za michezo za kimataifa, naambiwa Kane, nipo fiti, nitarejea uwanjani hivi karibuni. Bwana, ni kwamba Harry Kane amesema kuwa anaamini yupo fiti kwa sasa kurejea uwanjani iwapo ligi kuu England itarejea. Kane anakipiga klabu ya Tottenham Hotspur alikuwa nje kwa muda baada ya kufanyiwa upasuaji Januari mwaka huu. Ameshaanza mazoezi mepesi kujiweka fiti. Ligi kuu ya England inatarajiwa kuanza 30 kama nilivyokuambia hapo awali April, kuzuia yale kwa mambo ya corona yale. Kurejea kwa nyota huyo kutampa tabu sana kocha mkuu Jose Mourinho ambaye amekuwa akilalamika kukosa Washambuliaji. Naamini sipo mbali na kurejea uwanjani. Matumaini yangu nitarejea wiki 2 kama sio 3 zijazo, ndivyo alivyoweza kusema Harry Kane. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification, ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Basi niseme tu asante kwa kuniazima macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi kufahamu ni kitu gani ambacho tumeweza kukuandalia moja kwa moja kutoka hapa Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Basi nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Endelea kutufuatilia Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Asante.